Familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi ile siku tuliyongojea kwa furaha ndio leo, tumwambie Mungu asante kwa makofi na vigelegele. Kwa namna pekee nimwalike na kumwomba Mhashamu Baba Askofu atabariki maji na chumvi na kunyunyuziwa maji hayo, lakini pia atabariki nyumba hii mpya ya mapadre na kuibariki kwa kunyunyuzia maji, kukata utepe pia na kufungua kibao cha jiwe la msingi, kibao cha utambulisho. Na baada ya hapo tutaandamana kwa adhimisho la misa takatifu. Mhashamu Baba Askofu, karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, tumwombe kwa unyenyekevu Bwana Mungu wetu ili apende kubariki maji haya tutakaponyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa ubatizo wetu, naye apende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemchemi ya uhai na chanzo cha utakaso, hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba uyabariki maji haya, huyu ambaye kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo. Bwana, tuimarishwe, ukubali chemchemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu, na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tukujongee na tuweze kupokea wokovu na wokovu wako inavyotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii ulioagizwa kwa njia ya Nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba e Bwana, ili popote patakaponyunyuziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututukuze kwa uwepo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuimbe wimbo wa kunyunyuziwa maji.
Takate, uwe mweupe kabisa, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Nimeona maji yakitoka ni upande kuume, haleluya. Ikiwa na maji hayo okoka nao watasema haleluya.
Bariki nyumba.
Asante kwaya, asante kwaya. Sasa Mhashamu Baba Askofu atabariki nyumba yetu mpya, na baada ya kubariki nyumba atakata utepe na kufungua kibao na baadaye kufungua mlango na kunyunyiza maji katika nyumba yetu. Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuiombea amani kila nyumba wanayoingia. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kubariki nyumba hii ya mapadi iliyojengwa kwa ajili ya kuishi. Uimwagie wingi wa baraka zako na amani. Nyumba hii ijaliwe usalama, baraka na ustawi kama ile nyumba ya Zakeo iliyojaliwa baraka na usalama kwa kuingia kwako. Uagize malaika wako wailinde nyumba hii na kuikinga daima na aina yoyote ya yule mwovu. Basi ee Baba, tunakuomba ilinde nyumba hii ya mapadi, ili mapadi wako watakaoishi mahali hapa na kutumia nyumba hii kama unavyopenda na kama inavyotakiwa, wajaliwe kutambua zaidi uwepo wa Kristo mwanao kati yao na kuonja daima huruma, upendo, wema, ukarimu, amani na furaha yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Pa nyumba pia mapadi, makofi na vigelegele.
Sasa Mhashamu Baba Askofu anafungua kitambaa hiki chenye kibao cha utambulisho. Makofi na vigelegele.
Sema neno.
Nyumba hii ya mapadre imebarikiwa na Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde ALCP OSS, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, tarehe 15 mwezi wa pili mwaka wa Bwana 2025. Makofi na vigelegele. Sasa Mhashamu Baba Askofu atafungua mlango mkuu wa kuingia kwenye nyumba hii ya mapadre.
Wale watakao kuwa wa nyumba hii naomba waje hapa. Padre Satori Yurek pamoja na Frateri, lakini pia Vika General waje hapa pamoja na baba paroko pamoja na vikari. Muingie huko ndani na muhakikishe kwamba mnatunza usalama na utakatifu wa nyumba hii.
Baba Askofu sasa anafungua mlango mkubwa. Makofi na vigelegele.
Nyimbo.
Kwaya, karibu kwa wimbo.
Anafahamu tunavyokwenda paroko. Sasa usitumie tena nani paza sauti, patia. Atasali.
Yule anayefadhili ndio yuko basi, yuko nje.
Yuko nje. Anaitwa nani?
Anaitwa Alexander Kimarimo. Alexander Kimarimo. Huenda kwa muda mfadhili wa misa hapa ndio kufanya kwa ofisi. Cha padre kiongozi. Hicho kipengele cha padre kiongozi.
Funga mlango, funga mlango. Basi.
Hapo hiyo sio kwa tunafungua chumba cha askofu
Nifunge na
kuna balcony pia pale.
Tena nakaa karibu na choo. Sasa
Ndio.
Pendwa, tumemaliza sasa kubariki nyumba hii ya mapadri. Ni nyumba nzuri ya kisasa, ni executive house wanaita kwa Kiingereza. Hii kwa kweli nyumba ya askofu imekuwa hapa kwa bahati mbaya. Hatuwezi kuihamisha, hatuwezi kuiteka, basi tunakubali mambo yalivyo. Tunakubali mambo yalivyo. Na atakayechaguliwa hapa ni katoto kadogo kabisa, kangeweza hata kukaa kwenye nyumba ambayo ni fupi kama yeye. Lakini basi tunamshukuru Mungu, lakini kwa namna ya pekee kabisa tunataka kumshukuru baba yetu mpendwa Alexander Kimario. Naomba aje hapa. Hongera sana baba, Hongera sana, Mungu akubariki sana. Huyu ndiye sababu ya kanisa hilo ambalo tunaliingia leo. Wameshaingia huko wakabariki, lakini basi leo inafunguliwa rasmi. Lakini pia ndiye chanzo cha nyumba hii na pia kigango hiki ambacho leo kinainuliwa kuwa parokia. Hakika hatuna msamiati ya kutosha ya kukushukuru, lakini tunaona tu kwa haraka haraka hauko mbali na ufalme wa Mungu. Jiandae vizuri na sisi tunakuombea ufike huko. Wewe ni wa huko kabisa. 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 Tumekusanyika hapa leo kwa sababu yako, na tukuweza kuacha mahali hapa paendelee kwa namna hii. Ni lazima tutawale. Tutawale kanisa liingie ili mashetani yasije yakaingie, maana hayo natamani mahali pazuri kama hapa. Kumbe tunakushukuru. Naomba tumpongeze tena kwa kweli. Na tumuombee afike mbinguni, akakae na Kristo mfufuka. Kwa sababu bila hivyo basi kazi yake hataweza kuinuliwa ipasavyo. Tumuombee sana akakae karibu na Kristo mfufuka, ambaye parokia hii imepewa jina la Mfufuka, yaani Pasaka. Jumapili ya Pasaka ndio sherehe hapa. Basi tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kuwaombea wale watakao kuwa hapa, na kwa namna ya pekee waamini wa hapa muweze sasa kama hapa panavyoonyesha ni mahali pazuri, na katika ustawi wa kiinjili, ustawi wa kiroho, ustawi wa mambo ya huko juu mbinguni uonekane katika maisha yenu, katika familia zenu na mazingira yenu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, neema Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote milele. Amina. Hii nyumba ya mapadri kama ilivyo kawaida yetu tunaipa rasmi jina, itaitwa ni nyumba ya mapadri ya Mtakatifu Yohane Chrysostom. Kwa hiyo msome sana, msome sana Chrysostom. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria msaada wa daima, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Chrysostom, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tujiandae sasa tuanze maandamano ya kuelekea kanisani.